Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tuko hapa Lindi, mkoani Lindi ambako sisi kama Swiratwa Online TV katika harakati za dini tumefikia hapa kwa ajili ya kuweza kuona mazingira ya Lindi, lakini pia kuona baadhi ya vitu vizuri vilivyoko hapa Lindi. Hapa ni bahari ya Hindi kama unavyoiona kwa mbali nyuma yangu hapa imekaa vizuri kabisa. Nikwambie, nikukumbushe udhamini mkubwa kabisa wa Swiratwa Online TV kutokea Zanzibar, lakini pia kutokea Dar es Salaam kufikia hapa. Wadhamini wakubwa kabisa Ibtisam Best Men and Women Fashion, wavarishaji nguo ama kanzu bora kabisa kwa mabwana harusi. Wewe bwana harusi mtarajiwa, basi fika Ibtisam Best Men and Women Fashion ili uweze kujipatia nguo kali, uweze kujipatia mavazi makali, mapanga yale ya bwana harusi ya Oman, lakini pia kutokea sehemu mbalimbali mazuri. Bwana harusi mtarajiwa, basi sehemu ni moja tu, Ibtisam Best Men and Women Fashion ndio sehemu sahihi pale Manzese. Bana, katika kutembea kwangu katika bahari ya Hindi nimekutana na Daktari Sheikh Habar Kasim, yuko hapa. Siri ni nini yuko hapa? Kwa nini yuko hapa? Sisi tunataka tufahamu. Tumemkuta katika bahari ya Hindi. Nyuma ya kamera ni Muhammad Pango. Mimi nasema director mkubwa kabisa yuko anatusababishia kile ambacho kilichokuwa bora. Twende tukazungumze na Daktari Sheikh Habar Kasim. Kwa nini yuko hapa katika bahari ya Hindi? Nini siri imejificha? Je, bahari ya Hindi kuna yale mambo kaja kuyafuata? Maana wanasemaga maji ya baharini ni mazuri, lakini pia kuna watu wanasema bana, baharini ndiko ambako wanakaa wale viumbe vya Allah majini. Je, naye kaja kuwafuata majini kama katika pete? Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Umefurahi kwanza?
Nimefurahi ili neno lako ulosema la mwisho hapa.
Neno la pete.
Wanataka kunigombanisha na watu sasa. Watu hawaelewi ndani, lakini ndani ya bahari vitu vipo vitu. Wanasema bainahuma barzakhun la yabghiyan. Alafu minha lu'lu'u wal marjan. Ndani ya bahari kuna lulu na marjan. Lulu na marjani vitu ambavyo adimu sana. Hebu tuendelee kile ulichokuwa umekikusudia kilichokuleta hapa.
Ndio mwalimu, tumekukuta hapa katika bahari ya Hindi, Lindi hapa mkoani Lindi. Labda kuna kitu ambacho kimekuleta hapa, maana mimi nilitegemea nikuone katika mavazi yale ya mazoezi, lakini nimekuta na kanzu. Siri ni nini?
Kwanza sio kila anayekuja baharini bwana anakuja kufanya mazoezi kutengeneza jogging. Wengine tuna mambo mengi. Bahari na vitu vingi sana. Ukisoma katika Qur'ani katika Suratul Rahman kama sikosei, Allah anasema kuna bahari inaitwa Baharaini la yatqiyan. Anasema marajal baharaini la yalqiyan. Kuna mkusanyiko wa bahari mbili hazikutani. Unajua maana yake? Watu huwa wanasoma tu hizi vitu. Tena Mungu anasema bainahuma barzakhun la yabghiyan. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Katika hizo bahari mbili kuna kizuizi. Kuna kizuizi kinachosababisha visikutane. Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiweza kuitumia bahari pia unaweza kutengeneza kizuizi, watu wabaya wasikufikie, mambo mabaya kutoka kwa binadamu yasikufikie, mambo mabaya kutoka kwa mashetani yasikufikie. Kwa bahari ina matumizi ya mambo mengi sana. Mimi nimekuja hapa nilikuwa nasoma soma Qur'an na nini, lakini pia bahari ukiitazama tu inaondosha stress. Yaani wewe ukiwa na stress mengi, basi ukifika tu baharini ukitizama tu bahari yenyewe ina tabia ya kuondosha stress. Kwa hiyo baharini kuna mambo mengi, ndugu mtangazaji, sio lazima watu waje kufanya mazoezi bwana.
Umezungumza kwamba baharini ukiangalia bahari inaondoa stress. Labda kwa mimi ambaye bado sijafahamu, lakini pia anayetazama, inaondoa stress kwa aina gani ama kwa njia gani?
Bahari ina rangi tofauti tofauti. Hamna mtu anayejua rangi rasmi ya bahari. Na kuna somo fulani wanasema hizi rangi pia zimewekwa katika mifumo ya kutengeneza physical appearance ya mtu, akili ya mtu inatengenezeka kupitia rangi. Lakini bahari Mungu siri aliyoiweka mwenyewe anaijua. Mpaka inafikia mahala ukipatwa na stress basi mambo yanaweza kuondoka yale ma stress. Lakini si hivyo tu, maji ya bahari ukiyakoga, wanasema almau albahru maun tahur, maji ya bahari yote ni tahara. Kwa hiyo kama unataka maji ya kusafishe kikamilifu kutoka kwenye risi shetani, kutoka kwenye manuksi, mabalaa, basi tumia maji ya bahari. Kwa hiyo usije ukaniambia mimi nimekuja kutoa nuksi au nimekuja kutoa balaa. Najua ndo swali linalofuata. Sikuja kutoa nuksi wala kuja kutoa balaa. Isipokuwa tena hapa ujue tuko Lindi, tupo katika mkoa wa Lindi huu. Kuna vitu tunavipata kwenye bahari tu iliyoko Lindi.
Na kuna vitu utavipata kwenye bahari iliyoko Zanzibar tu, na kuna vitu utavipata kwenye bahari iliyoko India tu. Kwa hiyo katika research yangu kuna vitu nakuja kuviandaa kwa ajili ya wadau wangu ambao wananipenda na ninawapenda, kwa ajili ya kupambana na nguvu za mashetani na nguvu za kichawi. Kwa hiyo nikagundua vitu hivyo nitavipata kwenye bahari iliyopo katika mipaka ya Lindi. Kwa ndo nimekuja Lindi kufuata hivyo vitu. Tafadhali swali la vitu gani silitaji kwa sasa, lakini nimekuja kufuata vitu nyeti na watu waelewe kwamba kuna kitu kitatokea. Kuja hapa kwangu Lindi sijaja tu kimchezo mchezo, kuna vitu vitatokea inshallah.
Kuna mtu anaweza akasema tu ni kweli shekhe aliyozungumza kuhusiana na swala zima ya bahari hii ambayo ya Lindi katoka huko mpaka hapa. Kuna mtu anaweza akatafsiri kwamba shekhe, kwa nini Lindi amefuata na watu wa aina gani ambao amewafuatia? Kwa sababu umesema umekuja kufuata maji ambayo yanaweza katia baraka kwa watu. Sasa je, kuna watu wale ambao wanaweza akasema mimi je, yananifaa?
Kuna katika fani zetu sisi za kitabibu kuna ugonjwa au kuna uchawi unaitwa sihirul balad, uchawi wa mji. Wengine wanasema sihiru dhabti, uchawi wa mipaka. Yani sihirul baladi ni mtu anakuroga kupitia uchawi wa sehemu fulani. Ndio maana utaona hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwepo katika nchi ya Maka, wachawi wa Maka walijaribu sana kumroga, walishindwa. Wakamchukua mchawi kutoka Uyahudini, Myahudi anaitwa Labidu ibn al-Asam. Labidu alimroga Mtume kwa uchawi wa Kiyahudi, hakumroga Mtume kwa uchawi ule wa Maka pale, kwa sababu watu wa Maka walishindwa. Sasa kama mtu anaweza kukuroga kwa uchawi wa mji ama nchi jirani, ili wewe katika nchi ya Tanzania ama mkoa fulani uharibikiwe, basi tunaweza pia kufungua vifungo hivyo vya kichawi kupitia mji fulani. Yani lazima usafiri uende maeneo fulani ukachukua hiyo vitu urudi. Na hii ipo, na ndio maana hata Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, siku ambayo Musa anasafiri anakwenda kutafuta ilmu kwa Khizri, kwa nini Mungu asimkutanishe na Musa, asimkutanishe naye Khizri sehemu nyingine, akamkutanisha naye baharini? Tunafahamu vizuri, Mungu alimkutanisha Musa na Khizri baharini. Tena wakati yule kijana wa Musa anapita na yule samaki, samaki amekaangwa, yuko tayari kwa kuliwa. Wakati wanaenda naye, sogea kidogo hivi, bahari maji yanajaa sasa, na ndio nilikuwa nataka haya maji ya kuja, usinicheleweshe kwa kazi yangu tafadhali. Sasa wakati anapita yule mwanafunzi wa Nabii Musa, samaki aliruka akaingia baharini akiwa samaki amekaangwa tayari. Musa alipomwambia atina ghadaana, lete chakula chetu tule, yule kijana akamjibu vipi? Akasema ah, nilisahau kuna mahala tulikuwa tumekaa, samaki alichupa alirudi baharini, alikuwa kashakaangwa kabisa, amerudi baharini. Alafu akasema ma ansanihi illa shetani, hakunifanya yeyote nisahau haya ila shetani. Kumbe tunapata somo pale, maeneo yale ya bahari alikuwepo shetani, lakini maeneo yale yale ya bahari alikuwepo Khizri. Tunafahamiana vizuri. Khizri ni mtu mwema ambaye yeye alimuokoa Nabii Allah Musa kumpa elimu. Kwa kuna maelimu mengi yanapatikana ndani ya bahari, mambo mengi mno. Moja wapo Khizri alikutwa kwenye bahari na ndo akaongea na Musa mpaka akamfundisha vitu vingi sana. Kwa hiyo kwa nini tumekuja baharini na kwa nini bahari? Naam, hata Musa pale alipokuwepo alikuwa ipo karibu na bahari, lakini alisafiri kidogo. Ndio maana mwenyewe alisema walaqad laqina min safarina hadha naswaba, kwamba nimepata tabu sana kwa safari hii niliyosafiri. Kwa Musa alimsafiria Khizri kutoka mahala alipo akaenda kukutana naye baharini. Ni bahari gani? Anaijua Mungu na Musa. Kwa na mimi nimesafiri kutoka nilikotoka, nimekuja kwenye bahari ya Lindi kufata nini? Najua mimi na Mungu wangu.
Unajua wewe?
Na Mungu wangu tunajua. Lakini niwaambie tu wadau ambao wamepita kwenye matatizo kwa muda mrefu sana, tunawahangaikia wao mpaka tumefika hapa. Tutachukua tunavyovichukua katika bahari, na baada ya hapo inshallah tutawaambia watu tumevuna nini kupitia bahari ya Lindi. Watu wakae tayari, dawa maalum ama jambo maalum kutoka bahari ya Lindi.
Tunataka tuvione.
Vitafika, vitafika.
Na hapa hapa tunataka tuvione wakati unavichukua.
Hapana, hapa hamwezi kuona kwa sababu ya mazingira, hawezi kuruhusu. Ila nitakapokuwa tayari nitakualika. Wewe ni Swirwatwa Online TV eh? Nitakualika uje kuona mambo yanavyoendelea, uendelee kuwapa habari watu wako inshallah.
Shekhe, tukiachana na huko, vipi huko hapa Lindi takriban siku ngapi?
Tuna muda kidogo kama wiki mbili hivi nadhani na ushee hivi kidogo.
Lakini hapa Lindi na siku kama ya pili ya tatu, ila tulipita kidogo tukaenda kuchukua vitu vingine bara huko, kwa sababu pia kuna Ndefu kutokea Songea, Tunduru, umenielewa, Masasi, tumetua hapa hapa, tumeifuata bahari, lakini Songea na Tunduru tulifuata vitu vingine huko nao.
Safari ndefu. Fuata migomba.
Mambo mengine makubwa, kuna vitu vipatikani ila maeneo fulani fulani, na lazima watu wajifunze, lazima watu waelewe. Usiwe mvivu. Kama wewe ni tabibu, usiwe mvivu unakaa tu sehemu moja. Tafuta. Kuna madawa huwezi kuyapata Dar es Salaam wala huwezi kuyapata Zanzibar, kama vile kuna baadhi ya miti leo huwezi kuipata katika maeneo mengine. Kwa mfano tende, tende zinapatikana sehemu za Arabuni na kuna sababu za kupatikana huko. Kuna baadhi ya miti na vitu huwezi kuvipata mpaka uvisafirie.
Harakati za hapa dini ulivyokaa hapa katika mkoa huu wa Lindi siku mbili hizi, harakati za dini hapa unazionaje?
Lindi watu wake kwanza asilimia kubwa ni Waislamu alhamdulillah, lakini pili kuna mashehe hapa pia. Wewe unanichokonoa sana bwana mpaka nifike.
Kuna watu wanataka kufahamu Lindi nako vipi dini?
Kuna mashehe pia nimewafuata hapa kuja kufanya nao mazungumzo, kuchukua baraka zao na kuchukua mawili matatu kutoka kwao. Elimu kila siku tunajifunza hizi, sio? Kwa hivyo Lindi ni mji ambao mimi ukiniuliza nitakwambia ni mji wa dini, watu wake wanapenda dini, watu wake wana tabia nzuri, watu wake wakarimu, na watu wake wanampenda Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na soon nafikiria kufanya jambo hapa Lindi kubwa, jambo la dini. Tutakapokuwa tayari tutaambiana pia, lakini ni mji mzuri mashallah.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tulikuwa na Sheikh Abarkasim. Mimi nikwambie tu bwana, tumemfuma hapa Lindi ambako sisi kama Swiratwa timu mzima tuko na Muhammad Pango kameramani. Mimi namwacha Sheikh akapumzike, lakini tuko katika harakati za dini. Harakati za dini ni zile ambazo tunaenda kuangazia mbali mbali habari. Sisi tulitokea Songea mpaka Namtumbo mpaka kule Tunduru. Kwa sasa tuko Lindi. Lindi tunazungumza na wananchi ama waumini wa Kiislamu wa Lindi. Vipi harakati za dini, lakini pia mambo mbalimbali kama unavyoona mpiga picha wangu Muhammad Pango, kameramani bora kabisa, lakini nikwambieni tu anaweza akawa shemeji yangu soon kwa sababu tuna dada yetu bora kabisa ambaye anatusapoti kwa aina moja ama nyingine. Haza popote ulipo, saluti kwako. Lakini pia nikwambie tu wadhamini wakubwa Itisam Best Men and Woman Fashion, wavarishaji wa kanzu, mabwana harusi. Wewe bwana harusi mtarajiwa, basi fika hapa, fika Manzese uweze kujipatia kanzu bora. Nikwambie bado sisi tunazungumza na raia waliokuwepo hapa, waumini wa Kiislamu. Tuko bahari ya Hindi hapa Lindi.